Bwana mkali wenu, moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kwa sasa kwenye mitandao ni kwamba kumekuwa kuna wasemaji wengi sana. Kila mtu ni msemaji. Na hivi vitu vinapelekea mpaka kunakuwa kuna watu wanachukuliana vitu serious kama hivyo ambavyo wewe ulizungumza. Tumemwona H Baba amekuwa upande wa Harmonize, akatoka akawa upande wa Diamondplatnumz, akawa anazungumza. Moja kati ya video ambayo imesambaa sana ni video ambayo H Baba alimzungumzia Lukamba pia. Na Lukamba akawa amerudisha kwamba wewe haumjui Diamond kuliko mimi. Na kwa kuna unajua mtandaoni bana kuna vitu vinaishi kwamba aliwahi kusema kwamba mimi siwezi kubeti kampuni kwa sababu mimi ni Muislamu na vitu kama hivyo. Wewe pia umekuwa ukizungumza kuhusiana na wasanii. Unahisi hii inaweza ikaharibu au inatengeneza?
Ukizungumzia Lukamba ana nafasi yake, H Baba pia ana nafasi yake. H Baba ni kwanza mtu ambaye sasa hivi atakaa atamwamini H Baba, huyo mtu atakuwa hayuko sawa kiakili. Yaani H Baba ni mtu ambaye hapaswi kumwamini, akiongea maneno yake 100, wewe chukua moja tu au nusu au moja au moja na nusu, ondoka. Sio mtu wa kumwamini kwa sababu alivyokuwa upande wa Harmonize alikuwa anaongea vibaya sana kwa kuhusu Wasafi, kuhusu Diamond, kaongea maneno mengi, hata sio wachawi, sio amemnyonya Harmonize. Yaani kaongea vitu ambavyo eti leo tena Wasafi amempokea. Leo pia anamzungumzia tena negative wa Harmonize. Jamani, H Baba. Katoka Lukamba kafanya mengi sana mazuri kwa Diamond. Diamond alikuwa anamwamini sana Lukamba, umeona? Na hatujui ajongoa kwa ubaya, Lukamba kajitoa, kakua. Sasa wewe nani H Baba umekuja hapo simple tu juzi, hata namba Diamond hauna. Yaani hata namba Diamond hana. Unataka kumwongelea vibaya Lukamba. Lukamba mtu ambaye ana kipaji chake, anapiga picha vizuri, mtu hivi na hivi, ana maisha yake fresh kuliko wewe. Come on. H Baba mkubwa. H Baba hapaswi kugombana na Lukamba, atakuwa na akili. Lopolopo, yani H Baba ni lopolopo. H Baba ni lopolopo. Ni mtu ambaye ukikaa naye uwe msikilize, tuongee, kama kuongea basi baba, tumefunga mkataba ondoka. Hilo ukimwamini H Baba utakuwa una akili timamu bro. Trust me. Diamond yenyewe, Diamond is a very smart boy. Hawezi kumwamini Lukamba. Hawezi kumwamini nani? H Baba. Anakaa naye tu kwa sababu tu ya Baba Levo. Lakini anajua usnitch. Snitch wewe unaona tu, wewe mtu snitch umuone tu mrefu. Ana aibu, mtu snitch ambaye hana hata aibu. Ana msimamo wa kimaisha. Kuwa na msimamo. Stick katika msimamo. MWIJAKU anamjua H Baba yuko sawa, ndio maana ampendi. MWIJAKU ampendi H Baba, hata tukikaa naye private ambia H Baba anamchukia sana. Na kweli MWIJAKU anamchukia H Baba. Na you know, sasa unakaa unamzungumzia Lukamba ili Diamond akuongeze mshahara ile uone. Kati Diamond na Lukamba ako fresh, ako fair. Lukamba anajua siri nyingi sana za Diamond kuliko H Baba. Wewe tunalopoka hivi. Bosi akaona maana. Haya alisema oh beti haramu, yeye alikandia sana Wasafi Bet yule. Lakini sasa hivi ndio akapewa ubalozi na post. Sasa mpumbavu wa akili yule.
Sawa.
Hello baby. Baby yangu anapigia simu hapa. Hello.
Mimazi tena?
Eh.
Wewe na Mimazi toka lini na lini?
Ah, Mimazi mshikaji wangu, shemeji yangu kwa Mario. Sijua ndio vile aina go shemeji tunakulaga.
Kwa Mimazi ndo anakupigia simu?
Eh, ngoja sio nampigia simu ngoja taona. Hana shida. Nafanya interview. Umeona?
Okay, bye.
Ah, bye. I love you. Umekuwa bonge, umekuwa bonge. Mimba Mario hiyo. Mimba hiyo. Mimazi ana mimba Mario, ila sasa kimya kimya. Eh.
Wote tayari ishatundikwa.
Ah, mapema sana. Sasa unajua watu wenye sura mbaya wanakuwa na spam nzito pa imo.
Sawa, hem kwanza sawa. Unamshauri nini H Baba?
H Baba aache upumbavu. Mtu mzima ukakua, watoto wa Flora Mvungi wanamtegemea afanye kazi, asiongee anaongea, yani asingeze uadui kwa njia ya kuzungumza. Huwa anatengeneza uadui kwa watu tofauti. Tengeneza uadui kwa kina Harmonize, tengeneza timu ya Harmonize anamchukia sasa hivi, timu ya Lukamba atamchukia. Mtu mzima. Wewe sasa hivi H Baba ni mtu mzima. Atafute kitu cha maana cha msingi afanye. Asilopoke lopoke tu. Mtu mzima.
Sawa, wewe umekuwa ukifanya comedy, unaimba imba pia.
Mimi naimba sana.
MWIJAKU pia tumemwona naye ameanza kuimba.
Ah, MWIJAKU hatari. MWIJAKU mimi namkubali sana MWIJAKU kwa sababu ni mtu ambaye anajua kuzitafuta pesa.
Anapambana. Huyu jamaa ni mtu ambaye anaishi maisha yake na yuko very serious kwenye hela, ndio maana kashipelekana na Nandy mahakamani. Just imagine. Mimi napenda mtu kama yule. Kokote kwenye hela bro unaenda. Kokote kwenye hela bro, umaskini haumpendezi mtu. Trust me, hakuna kitu kibaya kama umaskini. I hate you poverty. I hate you poverty. I hate you poverty. Nachukia sana umaskini bro. Siupendi. Mi natamani niwe tajiri, natamani nimiliki hata magari matano, niwe na hela za kutosha. Natamani bro. Ndio maana napambana sana. So namkubali sana MWIJAKU kwa sababu anapambana kwenye ujinga, anajitoa, anajifanya mpumbavu, kwenye serious anazungumza serious. Lengo tu apate hela, maisha yaendelee, ndio kitu ambacho ndio target. Lengo ni kubadilisha maisha. Lengo ni kubadilisha hali halisi ya maisha na sio kujenga maadui. Yaani H Baba anachokifanya yeye, anatafuta maadui, atengeneza maadui, sio kitu kizuri. Lengo kutengeneza maisha. Hata mimi ninavyozungumza katika interview zangu hivi na hivi, sio nitengeneze maadui, lengo ni nichangamshe game, nipate hela, maisha yaendelee. That is the main point.
Labda lengo la H Baba kwenda Wasafi lilikuwa ni kuweza kuwa kama jinsi ambavyo MWIJAKU yupo kwa Alikiba, yupo kwa Harmonize, yupo kwa Diamond, lakini yeye imekuwa kwa upande mwingine zaidi.
Yule mpumbavu atumie akili bro. Yule si huyo mtu ukiwa mweusi ndio shida. Yaani mtu ukiwa mweusi sana shida. Yaani mtu ukiwa mweusi too much afu mrefu mindevu hizi kama Saidi, anakuwa hapo sawa kiakili, trust me. Atumie tu akili H Baba, atumie tu akili ya focus. Muziki ushamshinda. Muziki sasa hivi zamani kwa watu wakati kimiundo, sasa hivi watu wakati kimiundo bro. Watu wanaimba. Sasa kuimba ana kuimba. Nyimbo gani atoe? Hata tu ngoma hit hapa hawezi. Alipata nafasi tu na Awilo Longomba na Harmonize, angetumia nafasi ile kubaki comeback yake. Kafeli, nafikiri anaweza kufanya kazi na anaweza kufanya collab na Diamond yule. Niite mbwa nimekaa pale, mniite mbwa. H Baba akifanya collab na Diamond, niite mbwa nimekaa pale. Amna namna atafanya collab na chamu zake Baba Levo basi.
Ameomba collab lakini na Diamond.
Au apate wapi? Akipata collab bro, akipata collab. Sio nikwambiaje. Njoo hapa nakupa simu yangu Note 9. Mimi nina macho matatu ndani, nakupa Note 9 hapa. Note 10 mpaka Note 9, nakupa Note 10. From no reason kuna mtu mwingine anamchukia Alikiba. Kwa hiyo ndo hali halisi ya maisha. Ndo kama mitume, hauwezi bro. Hata yani dunia hii ya kisasa kizazi hiki cha Instagram na Facebook na YouTube. Yani hata ashuke Mtume Muhammad tena jamani, au ashuke hata Yesu jamani. Mimi ndo Yesu, unaona alama za mikono yangu. Wewe watamtukana, umeacha mieyusho wewe.
Wewe ni Muislamu lakini umeonekana kwenye kanisa na madhabahu na vitu kama hivyo. Kwa upande wako haijakuletea shida kwa marafiki, ndugu na jamaa?
Hapana. Shida hailetei kwa sababu mi ni mtu ambaye naishi maisha yangu. I live my own life. Hakuna mtu yote ambaye anasupport let's say kwa swala zima labda la kuishi, labda kulipa kodi, labda kula au kuvaa. Na mimi napambana mwenyewe. Yaani mimi kila ninachokiona changu ni changu mimi mkali wenu. Kwa hata wazazi wangu mimi maskini, maana wazazi wangu mimi sasa ndio wananitegemea, mimi siwategemei tena wazazi wangu. Nategemea wazazi wangu kwenye ushauri na kadhalika, lakini swala zima la kifedha mimi ndio wananitegemea wazazi wangu. Ndio familia ya kimaskini. Kwa hiyo kila ninachokifanya wananiamini wazazi wangu. Wazazi ndio kitu cha msingi, marafiki na wengine. Mimi kila rafiki ambaye ninaye sasa hivi ni rafiki ambaye nimejua naye ukubwani, nimejua naye baada ya kuwa mkali wenu. Umeelewa? Kwa hiyo atasema tu kwa sababu anajui. Sasa mimi kila ninachokifanya mimi ndio nakifahamu. Kwa sababu katika maisha bro, nikwambie ukweli wa dhati, fanya kile kitu ambacho nafsi yako, hisia zako zinaamini kwenye hicho ambacho umekifikiria. Kwa maana ndo mafanikio yenyewe. Lakini ukitaka kusema kufanya kitu kwa sababu watu fulani watakuchukuliaje, hapana. Hiyo kauli ya watu watanichukuliaje ni kauli ambayo imesababisha watu wengi kuferi. Katika maisha epuka sana kauli hiyo, watu watanichukuliaje, kama wao ni gonna to fail. Fanya kile kitu ambacho hisia zako, fikra zako zinakutuma ufanye. Kwa maana mwisho wa siku asilimia kubwa ya Tanzania ni watu ambao kwenye kupa support ya adimu sana. Mtu akupi support itapasavyo. Ila ukipiga hatua ndo nakupongeza na kwa nyingi, pongezi ndo nyingi sana kuliko kukupa support. Kwa hiyo ukishalijua hilo basi umefanikiwa. Mimi naamini Watanzania ni watu ambao kwenye kukupa support inahitajika ngumu sana, lakini ukishafanikiwa kukupa hongera. Kwa hiyo katika njia za kutafuta mafanikio ziko njia nyingi, usiangalie watu yani wanasema nini. Ukiangalia wanasema nini unafeli bro.
Kwa sababu tumezungumza kuhusiana na wewe kwenda kule na vitu kama hivyo. So labda mwendelezo wake ni upi, kwamba tutaendelea kumuona mkali wenu akiendelea kuhudhuria kanisani au ilikuwa tu imetokea hivyo kaenda mara moja imeishia hapo?
Mimi naenda. Mimi naenda. Mimi naenda. Kila Jumapili mimi tangu siku, yani naenda siku zile kwa sababu ndio first time ndio naona watu wakapost. Lakini mimi naenda mara kwa mara. Mpaka dakika nimeenda zaidi ya mara tatu. Na tangu nimeenda kule I think inafika wiki ya tatu pia. Kwa tangu niende kule Jumapili, kaenda tena Jumapili ijayo, nikaenda Jumapili ya kesho kutwa ndio sitaenda tu. Kwa sababu niko busy na shughuli za hapa na pale nini. Lakini naenda bro. Arusha sio mbali, naenda.
Kwa hiyo unatoka Dar unaenda Arusha.
Yeah.
Natoka da na ndege ya asubuhi mapema naenda Arusha, kama la ndege sina napenda nimeenda na ndege mara mbili, nimeenda na gari mara moja. Kwa hiyo naenda bro, kwa nini nisiende?
Sawa bana, nafurahi kusikia hivyo. Sasa bana, nataka kufahamu bana, kwanza ugomvi wako umeumaliza?
Ugomvi wa?
Ugomvi wako wa mtandaoni.
Mimi sina ugomvi kama mimi na ugomvi na nani ndugu yangu? Mimi sasa kuna ugomvi. Mimi nina ugomvi na mtu, mimi siwezi kuwa na ugomvi na mtu bro. Mimi
Ukaposti paka ma caption ambayo mnatishiana huko maisha kwenye DM.
Hamna, mimi siwezi. Bro, nina ugomvi mimi nitakuwa ugomvi na nani ndugu yangu? Labda tu vijana, lakini ugomvi na mtu sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza taka nisogelea kwa ugomvi. Hapana, siwezi kuwa na ugomvi na mtu yoyote bro.
Umeishia wapi na Baraka the Prince?
Hatujaishia chochote kwa sababu hatujagombana. Yule kanitukana, mimi sijamtukana, mimi nimjibu tu kifact. Yeye alichonitukana nimekiposti, nimezungumza na nangu basi yeye katulia. Ndio maisha yako hivyo, sisi vijana lazima tupeane changamoto hivi na hivi, lazima tuambiane ukweli, tusimame katika ukweli. Maisha ya siku maisha yanaendelea. So siwezi kuwa na ugomvi na Baraka. Baraka brother mkubwa kwa umri, star kuliko mimi, sana gombana na nini. Kwa vitu vingine naweza nikampita, sio kumnipiga tusimame hivi tupigane. Ah, bro, sina mvunja dakika sifuri. Lakini sio mtu wa hivyo, ila ni mtu ambaye nimenyosha maelezo. Mimi nimenyooka bro, nimenyooka. Baraka alizingua, alinitukana mitusi mikubwa messages ambayo sio mzuri, kwa sababu ukiwa msanii kuongelewa ni jambo la kawaida. Maana kama unavyoongelea wenzako, yani kama unapenda kuongelea wenzako, sasa kwa nini yani kama leo mimi ninavyozungumza.
Chochote cha kushare kwa mashabiki zako, kwa sababu sasa hivi umepata pia na mashabiki ambao ni kutoka kwa GeorDavie.
Mimi nawapenda by the way. Mashabiki zangu nawapenda sana, nawapenda sana wanaume. Kila mashabiki wa kike nawapenda sana zaidi, kwa sababu mimi napenda sana wanawake kuliko wanaume. Kwa maana ukijulikana na wanawake sana na watoto ndio vizuri, wanaume achana na hao tu. I love you so much. I love you, my fan. I love you. Bongo Touch. Mkali wenu hapo AKM mtoto wa nabii mkuu Dr. GeorDavie. Chii.